Baada ya kuwashukuru wanakusini, naomba sasa mnisikilize ninayotaka kuyasema. Jambo la kwanza, tunalaani kitendo cha jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma kumkamata Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, na ukamataji huo ulifanyika Jumatano tarehe 9 Aprili 2025 kule Mbinga mkoani Ruvuma. Haikuwa sawa kumkamata vile kama jambazi, haikuwa sawa kumburuta vile kama kibaka. Hivi jeshi la polisi walishindwa nini kumuita kistaarabu na kumfuata pale hotelini alipofikia ambapo angelala? Hivi ingekuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kitaifa, Makalla au Nchimbi au rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, je, polisi wangeweza kumkamata vile na kumharasi kama walivyomfanyia Tundu Lissu? Hii tunaipinga na tunasema sio sawa, hamjatutendea haki hata kidogo. Tunataka haki ipatikane kwa viongozi wote na sio viongozi wa CCM peke yake. Ndugu wanahabari, ifahamike kwamba Tundu Lissu sio muhaini kama ambavyo imefunguliwa kesi na kusema Tundu Lissu ni muhaini, na tunalaani na tunasema Tundu Lissu aachiwe mara moja bila masharti yoyote. Narudia, Tundu Lissu sio muhaini na Tundu Lissu aachiwe mara moja bila masharti yoyote, kwa sababu Tundu Lissu sio muhaini. Na tunarudia tena, amani ya nchi hii wanaotaka kuiharibu ni Chama cha Mapinduzi CCM na viongozi wao na jeshi la polisi. Kwa sababu ingekuwaje pale Tundu Lissu alipokamatwa mbele ya wananchi maelfu kama Tundu Lissu angetoa amri kwa Watanzania tuanze kuwashughulikia wale mapolisi, hali ya hewa ingekuwaje na mambo ya usalama yangekuwaje? Tunalaani na kupinga hili tukio na tumechukizwa na hili tukio na sio kitu kizuri. Lakini tunasikitishwa na mambo ambayo yalitokea siku hiyo. Aidha, tunamuonya RPC wa mkoa wa Ruvuma kwa kitendo alichofanya cha kuagiza mapolisi kuleta vurugu kwenye mkutano wa kisiasa na kukataza kufanyika kwa mikutano ya hadhara Songea mjini na Madaba, maeneo ambayo mikutano hiyo yote tuliruhusiwa kwa mujibu wa katiba na tulipewa kibali cha kufanya hiyo mikutano. Lakini RPC akasema anasikitishwa na neno tunalolitumia no reform no election. Sana sana kama tunataka kufanya mikutano katika mkoa wa Ruvuma, tufanye mikutano ya kumsifu mama. Sisi tunamwambia RPC hatutafanya hizo ngonjera za kumsifu mama, tutaendelea kusimama na ajenda ya chama ya no reform no election, kwa sababu wananchi wetu wa kanda ya kusini wameelewa na wameunga mkono hoja hii ya no reform no election. Ndugu wanahabari, kuhusu tume huru ya uchaguzi, tunataka tuwaeleze Watanzania waelewe kuhusu uongo na propaganda inayopigwa kuhusu tume huru ya uchaguzi inayoitwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Ukisoma muundo na maudhui yake utagundua kwamba hakuna tume huru ya uchaguzi hapa Tanzania zaidi ya kiini macho tu. Na ndiyo maana sasa hivi kwenye uchaguzi sio kwamba CCM wanaiba, bali wanapora tena kwa kutumia watumishi wa serikali, yani watumishi wa umma, jeshi la polisi, usalama wa taifa. Wanasema tunafanya uchaguzi, lakini ukweli ni kwamba hatufanyi uchaguzi. Na ndugu wanahabari, tuwaambie kwa tulipofikia Chadema leo, toka mwaka 2015 ndio ulikuwa mwisho wa kufanya uchaguzi sisi na CCM. Kwa sasa tutangaze wazi kwamba hatufanyi tena uchaguzi na Chama cha Mapinduzi, tunafanya uchaguzi na dola, yani usalama wa taifa, mapolisi pamoja na viongozi wa serikali na chama chao cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunalitaka jeshi la polisi na usalama wa taifa kukaa mbali na chaguzi hizi. CCM sisi ni saizi yetu, tunawaweza. Kama tutafanya uchaguzi wa haki wa huru na Chama cha Mapinduzi, CCM tunawapiga mchana kweupe. Tunaendelea kusisitiza kuwe na tume huru Iwe na watumishi wake kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Lakini tume tulionayo sasa, kuanzia mwenyekiti wa tume na mkurugenzi wa tume, wote ni wateule wa rais mpaka huko chini. Kwa hiyo hiyo tume sio tume huru kama inavyoitwa, imepewa tu jina tume huru, lakini hiyo ni tume ya mheshimiwa rais. Sisi tunaikataa hiyo tume na tunasisitiza no reforms, no election. Uchaguzi ni takwa la kikatiba la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 5 kifungu cha kwanza, uchaguzi ili uwe huru ni lazima kuwe na mazingira ya uhuru huo. Sio kusema tu huu uchaguzi utakuwa huru. Tulidanganywa hiyo 2019, 2020 na 2024. Lakini matokeo yake nchi nzima na dunia nzima imeona uchaguzi ulikuwa wa hovyo kuliko kawaida. Jamani, hivi kama Chadema iliwahi kufikia kuwa na wabunge 72, madiwani zaidi ya 1000, halmashauri zaidi ya 20, yani nchi nzima hii, lakini eti leo Chadema imebaki kuwa na mbunge mmoja kwa zao la uchaguzi wa 2020 na uchaguzi wa mwaka jana wa serikali za mitaa, ni sawa na kusema tumebaki kuwa na zero, hatuna viongozi kama ilivyotakiwa. Jumla ni kwamba tuseme uchaguzi wenyewe wote wa serikali za mitaa 2024 uliporwa, hapakuwa na uchaguzi. Tunakataa huo uchafu ambao ulifanyika, sisi tunauita uchafuzi. Hakukuwa na uchaguzi bali kulikuwa na uchafuzi. Sasa kama wanataka twende kwenye uchaguzi, tutaenda kwenye uchaguzi tukiwa tuna tume huru itakayotenda haki kwa pande zote mbili. Na tunasisitiza no reform no election, sio kwa bahati mbaya. Hatutaingia kwenye uchaguzi na hautafanyika uchaguzi kama hakutapatikana reforms za uchaguzi. Kumekuwa na kelele zikiendelea zinasema kwamba muda wa reform ni mchache. Yaani hata CCM wenyewe wanakubali kwamba reform zinatakiwa, lakini tatizo limekuwa muda. Sikiliza, hakuna sheria ya Waamedi na Waajemi isiyobadilika. Inawezekana kabisa kama wanaona muda hautoshi, muda uongezwe wa kufanya reforms za uchaguzi, tufanye reform ya uchaguzi ili tukaingie kwenye uchaguzi wa huru na wa haki. Ndugu wanahabari, huwezi kuzungumzia amani ya taifa hili kabla hujatenda haki. Tendeni haki kwanza, ndipo tuzungumze kuhusu amani. Amani ni zao linalotokana na haki. Huwezi kuendelea kutudhulumu, kutupiga, kutufunga na kutufanyia kila aina ya dhihaka, kututeka na kuteka watu wetu na kupoteza watu wetu, halafu unatuambia twende kwenye uchaguzi wa amani. Amani hii iko wapi? Sisi tuna misiba kila kona, tuna wadogo zetu wametekwa, tuna ndugu na jamaa wanalia kila mahali. Leo unatuambia tuingie kwenye uchaguzi, uchaguzi utakuwa huru na haki. Uhuru huo uko wapi? Kifupi tuwaambie, jandoni hawaingii mara mbili. Safari hii hatutakubaliana. Endelea kuwakumbusha serikali na vyombo vyake pamoja na CCM kwamba nchi yetu ni nchi ya mfumo wa vyama vingi, na hii ni kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 3 kifungu kidogo cha kwanza inasema, naomba kunukuu: Jamhuri ya Muungano wa nchi hii ya kidemokrasia ya kijamaa yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ila kwa sasa wenzetu CCM wanahisi upinzani wa nchi hii ni hisani kutoka kwenye chama chao na serikali yao. Wanajidanganya sana. Tunawaambia CCM kama hawataki mfumo wa vyama vingi nchi hii, ni vema wapeleke mswada bungeni, kwa sababu wabunge wengi ni wao wa kwao. Wapeleke mswada bungeni, waondoe mfumo wa vyama vingi, tubaki na mfumo wa chama kimoja, kuliko kudanganya tuna vyama vingi, lakini si kweli kwamba vyama vingi vinafanya siasa kama inavyotakiwa. Makalla ameitangazia dunia kwamba Chadema tunaleta virusi vya Ebola na Mpox. Sasa tunataka Chadema, sisi Chadema msimamo wetu tunataka Makalla aende akatoe maelezo vizuri, jeshi la polisi na wizara ya afya wasinyamaze kana kwamba hawajamsikia Makalla alichokisema. Laiti tungesema sisi yale maneno, tungechukuliwa hatua ngumu sana. Niwaombe waandishi wa habari, hili jambo naomba muwafikishie, na tunataka Makalla aseme, na kama alisema kwa bahati mbaya atoke hadharani mbele ya vyombo vya habari akanushe alikosea, lakini kukaa kimya sio uungwana. Ieleweke wazi kwamba sio kazi yetu sisi Chadema kwenda kumchukulia hatua Makalla. Makalla ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na alitoka hadharani kwenye kamera, alieleza haya mambo mbele ya nyinyi waandishi wa habari, na tunategemea Atoke tena hadharani kwenye vyombo vya habari. Kama amechukuliwa hatua kama alivyosema msajili wa vyama vya siasa, basi msajili wa vyama vya siasa atoke hadharani aseme wamemchukulia hatua gani Makalla. Sio kazi yetu sisi kwenda kuangalia Makalla amechukuliwa hatua gani. Lakini sisi tunategemea kupata taarifa kutoka kwenu nyie waandishi wa habari, museme kama vile mlivyochukua taarifa kwa Makalla mkatuletea tukazipata, na hata hii taarifa ya kwamba amechukuliwa hatua tunategemea kuipata kutoka kwenu na kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa. Tunadhani msajili wa vyama vya siasa atoke hadharani, asiongelee chumbani, atoke hadharani kwenye vyombo vya habari aseme Makalla wamemchukulia hatua gani kwa hili jambo kubwa na gumu aliloliambia taifa.